E bwana, kuna kijana mmoja, mtoto mdogo tu hivi ambaye ameweza kuzua hali ya gumzo hapa mtandaoni. Ameweza kushika akili za watu wengi mtazamaji, huku wakiwa wanamhurumia kweli kweli kwa matendo ama kwa vitu vingi hivi anavyovipitia huyu kijana. E bwana, nakwenda kuelezea, lakini kabla sijakuelezea, ningependa kabisa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV. Kama unaangalia na bado hujasubscribe, basi unazidi kukosea. Unafaa usubscribe ndio ili tuzidi kusonga sote mbele mbele. Una subscribe na una share kwa marafiki zako na wanakuwa wa kwanza kuzipata video hizi tu pindi tu ninapozidondosha. Karibu sasa mtazamaji, huyu kijana ni kijana mmoja anatokea maeneo duni sana huko maeneo ya Tanzania hivi, na maisha yake yako vibaya mno mtazamaji. Kama wewe uko na maisha mazuri, basi azidi kushukuru, sababu kuna wenzako ama kuna wengine wanapitia maisha magumu. Sasa story ya huyu kijana isikilize vizuri tu na kwenda kukuelezea hapa. Huyu kijana ni kijana ambaye ni genius kabisa. Ukimwangalia upande wa kitabu, upande wa elimu yuko sawa, hadi Kiingereza anajaribu, lakini unajua unamuona kabisa akisoma vizuri atakuja kucatch up, lakini pesa ndo zinamwangusha. Hana pesa, sio ti pesa nyingi, bali hata pesa za kutumia zenyewe zinamwangusha mtazamaji. Na sio yeye tu, bali hata wazazi wake maisha yao ni hayo. Sasa kuna baadhi ya picha hapa nakuwekea, ukiangalia utaona pale ambapo kijana huyu analala. Yani kijana huyu analala pahali, yani pahali hatari sana. Ukiangalia pahali ambapo kuna mto, alafu kuna msitu, alafu yeye amejenga, amepanga tu nyasi zake, amezipanga upande wa juu, alafu upande wa chini kuna lala mbuzi, kuna mbuzi wake ndio ambapo wanalala. Sasa asubuhi anaamka, shule iko mbali sana, anahitajika awapeleke wanyama kuchunga, tena baadaye aende shule. Wazazi wake seti hana, anao, lakini wazazi wake pia hali ndio hizo, lakini anaishi mbali kidogo na wazazi wake, sababu kule kwenye anaishi yeye ndio kuna mbuzi na kuna mifugo. Sasa wazazi wanasema kwamba walimwacha huko ndio azidi kuangalia mifugo na azidi kuangalia wanyama wao hao, huku akiwa anaenda shule. Anasema maisha kiukweli ni magumu, sababu ukiangalia pale ambapo analala, basi yeye mwenyewe anakuambia tu, mimi pale ambapo nalala mimi sina tofauti na mbuzi wangu, sababu ukiangalia kwenye nalala mimi, pengine tofauti utasema tu mimi nalala juu na mbuzi analala chini, lakini mbuzi analala kwenye zizi na yeye analala juu kwenye miti kule, ameweka manyasi, kumekuwa kama kitanda, anaweza akalala. Lakini anasema pia mvua ikinyesha, mambo sio mazuri, anamvujishikia kule, na anaishi hapo akiwa na dada yake mdogo. Na anasema kwamba amejaribu kuitisha msaada, lakini msaada hapati kwa ndugu zake wala majamaa zake. Sasa yeye anaishi tu pale na ndugu yake, huku akiwa anasoma shule, nao ipo mbali. Anasema kwamba ipo siku, yeye anaamini tu ipo siku atakuja kufaulu na mambo yatazidi kumfungukia. Hicho ndicho kitu ambacho anakiamini, na huku akiwa anasoma kwa bidii, sana, anasema kwamba siku moja atakuja afaulu katika maisha yake. Mtazamaji, hii clip inahuzunisha sana watu wengi. Ni clip ambayo inahuzunisha sana watu wengi, wakisema kwamba da, huu kijana ni kweli anapitia maisha magumu. Na sio yeye tu, sije ukaona kuwa wazazi wake wamemtupa. Wazazi wake wako, lakini wazazi wake pia hali ni hizo hizo mtazamaji, kama ambavyo ninakuelezea. Mpaka anafunguka na kusema kwamba kuna muda huyu kijana walikosa chakula kabisa. Waliweza kukosa chakula, na baada ya kukosa chakula, anasema walikosa chakula kama akalala kama siku mbili bila kula chochote mtazamaji. Unaelewa mtazamaji, siku mbili bila kula kitu chochote. Sio rahisi mtazamaji, sio wengi wanaweza maisha haya. Seti wanaweza, bali atafanyaje na hali yenyewe ndio hiyo. Sasa hivi mtazamaji, kama uko hapo na uko vizuri, unaweza kumfikia tu huyu mtoto na ukaweza kumsaidia.
Sasa anasema siku hiyo sababu wao huwa wanapika nje kwenye wanapika na kuni. Anasema siku hiyo walikuwa na unga lakini hawakuwa na mboga. Sasa anasema kupika, anasema pia hawakuwa na maji. Anasema ni changamoto, anasema ingekuwa uko chumvi, hata chumvi iko basi wangepika, wangetafuta means wakapika wakala na chumvi. Lakini anasema kwamba hiyo siku ilikuwa ni siku ngumu sana, na waliitisha usaidizi kutoka wazazi wao, lakini wazazi pia wanawaambia hakuna kitu alichonacho wao wenyewe, hali duni, hali ndo hiyo, unalala kwa gunia na unatandikia mkeka. Sasa yani unalala unatandika mkeka unajifunika gunia, yani kumaanisha hali haikuwa nzuri sana, yani hali ilikuwa ni duni hata pale kwa wazazi wao. Mtazamaji, sijui una lipi la kucomment kulingana na kisa cha hawa watoto ambao mpaka sasa wanazidi kupitia maisha magumu. Kuna baadhi ya watu wamejitokeza kuwasaidia na kuwapatia vyakula, lakini bado tu hawajafanikiwa kupata mahali pazuri pa kulala. Lakini naamini kama wewe una uwezo wa kusaidia na umekutana na hii video, unaweza kupitia comment section ukaandikia namba yako pale na tutazidi kuongea zaidi. Bwana, sijui kama pia wewe unapitia changamoto kama hizi, unaweza ukazitangaza hapa ili tuweze kusaidiana mtazamaji. Umbea Media TV inazidi kukuletea matukio yote mbalimbali ya ulimwengu, sio mziki tu bali hata maisha ya watu jinsi ambavyo wanazidi kupitia na changamoto za maisha ambayo watu wanazidi kuzipitia. Unaweza ukasaidika hapa kwenye channel yetu. Zidi kusubscribe na zidi kustay tuned.